Zote tulizofunga tangu Ramadhani mpaka sasa. Tunamuomba tuwezeshe kutupa nguvu, ari na uwezo wa kuendelea kufunga saumu hizi na kusimama visimamo vya usiku mpaka kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Kabla sijaendelea, ni kwamba tumekuja hapa watu wanne, mimi, huyu hapa Sheikh Zaidi anaitwa Sky Master. Watu wa Shinyanga wanamjua Zaidi Tambwe Zatachi. Siku hizi amejiajiri kwa kazi ya kuchukua baadhi ya matukio yanayoendelea ya dini, matukio ya dini yanayoendelea maeneo mbalimbali, na maana Shinyanga pale, Mwanza, Dar es Salaam, wapi wapi. Kwa hiyo mashehe wakampa jina la Sky Master, kwamba matukio kama haya baada ya kuyachukua anayarusha kwenye magrupu mbalimbali ya dini. Mwingine niliyokuja naye ni dereva wetu pale, bwana anaitwa Bwana Tawakal Seif Sambiro. Babake aliwahi kuishi hapa miaka ya nyuma, nadhani miaka ya 70, mzee Seif Sambiro yuko Kahama siku hizi. Wa mwisho tuliokuja naye Amri, labda hakusali tarawehe na sisi au. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kheri. Wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni khairu madrasatin tudhakiruna bijalili al-a'mali. Mwezi wa Ramadhani ni chuo. Mwezi wa Ramadhani ni madrasa bora inayotukumbusha matendo matukufu, inayotukumbusha matendo matukufu, matendo ya kheri. Kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa juu yenu funga ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo saumu ni chuo kinachotuandaa kwa ajili ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chote cha maisha yetu. Vile tulivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza nafsi zinakuwa zimetulia sana. Saumu inatusaidia kwanza kutuliza akili zetu, kuondoa hofu. Saumu inasaidia, lakini pia saumu inasaidia kuondoa matatizo ya akili, kwa sababu saumu inaimarisha selzi za ubongo zinazokufanya uwe na amani na utulivu na kukuondoshea hatari ya kupata magonjwa ya akili. Hiyo ni kazi ya saumu. Kipimo unacho mwenyewe kwamba mchana wa Ramadhani unajisikiaje unapokuwa umefunga? Unajisikia una amani, unajisikia una furaha na hakuna zito kwako. Yaani kila kitu unakuwa unahisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anakitekeleza. Na niseme kwamba sisi sote tunasema kulluna abidun lillah, sote sisi ni abidi. Sasa tafsiri ya abidi nitaifafanua kidogo. Sisi wote hapa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, sote ni maabidi, lakini kuna tofauti kati ya matumizi ya abidi na ibadu, japo maana inakuwa moja tu, ibadu na abidi, sio? Manake abdun ni mmoja, mtumwa, abdun ni mmoja. Sasa abidun ni wengi, au abdun ibadu, lakini ni tofauti ya matumizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotumia abidun huwa anamaanisha viumbe wake wote, viumbe wake wote, kwamba wote hao ni maabidi kwake, ni watumwa. Alaisa Allahu, tunasema tumesoma kwenye surati Kafu hapa, kwenye surati Kafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumzia baadhi ya watu watakaokuwa siku ya Kiyama wanajadiliana pale, huyu ndio amenisababishia mimi kwenda motoni, huyu anasema qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid, wama ana bidhallamin lil'abid.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia la tahtasimu ladayya, msigombane mbele yangu. Waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, wakati tayari nilikwisha watangulizia maonyo. Wamekuja mitume, wamekuja kutuonya juu ya siku ya Kiyama. Wamepita watu mbalimbali, wote wanatuonya juu ya siku ya Kiyama. Lakini pia sisi tunaonekana kabisa kwamba ni watu tuliotokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyewahi kuthubutu kudai kwamba yeye amewaumba binadamu, hayupo. Wala hakuna aliyesema hilo jua yeye ndo kaliweka, hayupo. Sawa? Lakini unapotaka kutafsiri, wao watakwambia tu kwamba hivi vitu vimetokea tu by nature. Hapana, hakuna kilichokuja kwa ajali. Kila kimoja kimekuja kwa mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyote vinathibitisha uwepo wake. Kwa hiyo kila kitu kinathibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo yote hayo ni makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu kutuonya. Lakini kingine unasoma katika Suratul Fatiha, Maliki Yaumiddin. Unasoma Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo. Tafsiri yake wanasema kuna tafsiri mbili kwenye hiyo Maliki Yaumiddin. Neno dini, tafsiri ya kwanza anasema bimaana aljaza. Neno dini pale maana yake malipo. Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Tafsiri ya pili wanasema ad-dinu bimaana alhisab. Neno dini kwa maana ya hesabu. Maliki Yaumiddin bimaana maliki yaumil hisabi, mfalme wa siku ya hesabu. Kwa hiyo kila ukisali wewe mwenyewe unajikumbusha kwamba yupo mfalme wa siku ya malipo. Siku ya malipo ni siku ya Kiyama. Sasa mnawezaje kwenda siku ya Kiyama mkaanza kushindana pale kama ni siku, ni kitu kipi ambacho hamkuwahi kukijua? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yubaddalu alqawlu ladayya, mbele yangu haibadiliki kauli. Mwenyezi Mungu akishapitisha hukumu hakuna kukata rufaa, hakuna kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana bidhallami lilabid, na mimi sikuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wangu. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia kauli ya watu wote kwa ujumla, maana bidhallami lilabid, mimi sikuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wangu. Lakini anapowazungumzia waja wake waumini, anapowazungumzia waja wake waumini, Mwenyezi Mungu hatumii neno abid, hatumii neno abid, anatumia neno ibadi kuonyesha utukufu wa waja wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakapokuuliza waja wangu, watakapokuuliza waja wangu, wa idha sa'alaka ibadi. Hapa Mwenyezi Mungu anawazungumzia waumini, amewatofautisha kwa kuwaita ibadun badala ya abidun. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Kwa maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututukuza na kutupa heshima, japo sisi sote ni maabidi kwake. Huo ulikuwa ni utangulizi wetu, japo nilikuwa natahadharishwa sana na kuzungumza haraka haraka ili tuendane na muda inshallah. Ndugu zangu, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi si chochote, si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, si lolote, si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ushahidi unaothibitisha hayo uko ndani ya miili yetu wenyewe, kwa sababu mwili uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuanzie mwanzo kwamba hakuna aliyechagua azaliwe kwa baba huyo au kwa mama huyo. Haikuwa chaguo lako, halikuwa chaguo lako kuzaliwa mwanaume kwa jinsia hii ulionayo au mwanamke kuchagua kwamba azaliwe mwanamke. Haikuwa chaguo lake. Hakuchagua awe mweupe au mweusi, hakuchagua awe mrefu au mfupi, hakuchagua awe mzuri au mbaya. Hivi ulivyo wewe ndio kama Mwenyezi Mungu vile alivyosema kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amekuumbeni na akakupeni sura aliyotaka yeye. Sijui sawa, ulivyo hukuchagua. Hukuchagua, ni utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke vile ulivyo. La pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada tu ya kukuumba katika ulimwengu huu Akajalia baadhi ya vitu vya msingi ambavyo ndio vitakavyosababisha maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea moyo katika kifua. Moyo kazi yake ni kusaidia kusukuma damu katika mwili, ni kusafirisha damu katika mwili, sio? Ambapo inawezekana katika hali ya kawaida moyo ukapiga mara 80, sio? Moyo unapiga 70 mpaka 80, sawa? 70, si ndivyo shehe? Au twende pamoja hii tuelewane. Hujui moyo unapiga kwa dakika mara ngapi? Unapiga mara 80. Safi kabisa. Mapigo yale ya moyo mara 80 kwa dakika hii. Kwa saa moja utapiga, yani kwa dakika moja utapiga mara 4800. Kwa saa hii. Sijui sawa sawa. Kwa masaa 24 utapiga mara 115,000 kusaidia ule mzunguko wa damu katika mwili. Damu yako katika mwili inasafiri kilomita 19,000 kwa siku moja. 19,000. Ukubwa wa dunia, ile masi ya dunia, ukiweka mzingo wa dunia, mzingo ni ile duara, sio? Alafu ile kipenyo ni ule mstari unaopita hapa katikati kutoka kwenye hii ncha ya kwanza kuja ncha ya pili, ni kilomita 12,000. Yaani kutoka huu kwenye mzingo hapa mpaka hapa, ukubwa wa dunia ni kilomita 12,000. Maana yake damu inasafiri zaidi ya ukubwa wa dunia, kilomita 19,000 kwa siku moja. Kama ungepewa wewe hiyo kazi, maana damu ni uhai katika maisha yako. Ungepewa hiyo kazi ya kuhakikisha wewe ndio unayopiga mapigo ya moyo, iwe ni kazi yako wewe kuwa unapiga mapigo ya moyo ili kuweza kusafirisha hiyo damu katika mwili, ungeweza kufanya kazi gani nyingine tena kwa siku hiyo? Kwa siku hiyo nzima ungefanya kazi gani nyingine? Ungeweza hata kulala, manake Mwenyezi Mungu amejalia kwamba baadhi ya viungo vyetu tukilala vinalala, lakini moyo haulali kwa sababu ni uhai. Moyo unapiga kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu na utasimama kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu, si kwa kutaka binadamu. Na kama ingekuwa ni utashi wake, utashi wa mwanadamu kupiga mapigo ya moyo, maana yake binadamu kuna siku amekosea. Ukikaa dukani we na swaumu kama hii ulionayo, hujawahi kuzidisha.